Chama Cha Mapinduzi CCM Manispaa Morogoro kimesema kuwa mapato yatokanayo na miradi ya chama yamekuwa yakishuka mara kwa mara kutokana na ufuatiliaji duni wa miradi hiyo. Katibu wa CCM Morogoro mjini Sofia Kibaba amesema chama katika wilaya hiyo kina miradi mikubwa miwili ambayo ni jengo la ghorofa moja iliyopo makao makuu ya wilaya na soko la Sabasaba.
Miradi ya Chama Cha Mapinduzi ngazi ya wilaya tuna vyanzo vikuu viwili. Kwanza ni kwenye jengo la Chama Cha Mapinduzi la wilaya, lakini pia kuna mradi wa Chama Cha Mapinduzi ambao ni uwanja wa Sabasaba. Kwenye uwanja wa Sabasaba kule kuna uwanja kama uwanja, lakini pia kuna vibanda vya biashara ndani na nje ya uwanja ule. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa Chama Cha Mapinduzi kupoteza mapato hasa kwenye eneo letu la uwanja wa Sabasaba. Kikubwa ambacho chama sasa hivi tumekigundua, wafanyabiashara walio wengi pale wana mikataba juu ya mkataba. Kwa mfano, kwenye chama tunamjua anaitwa Adelina, lakini kwenye mfanyabiashara anaitwa Ana. Ana amepata mkataba kwa Adelina. Adelina ameingia mkataba na Chama Cha Mapinduzi. Chama Cha Mapinduzi, Adelina analipa 30,000, lakini Ana anamlipa Adelina shilingi 100,000. Kwa hiyo utajikuta Chama Cha Mapinduzi kinapoteza mapato makubwa. Ile 70,000 nzima inaenda kwa Adelina badala ingie kwenye Chama Cha Mapinduzi. Kwa hiyo kutokana na kamati ambayo iliundwa kwa ajili ya kufuatilia mali za chama kwenye wilaya yetu ya Morogoro mjini, imegundua mambo kama hayo ambayo yanafanyika kwenye uwanja wetu wa Sabasaba.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la Sabasaba Juma Kimwaga amekiri kuwepo kwa wenye vibanda ambao ndio wenye mkataba na CCM na kwamba wamepangishia wafanyabiashara vibanda hivyo kwa gharama kubwa tofauti na ile wanayolipia CCM. Soko la Sabasaba linakadiriwa kuwa na wafanyabiashara takriban 500 huku wenye vibanda vya kudumu wakiwa 230. Mapema mwezi Septemba mwaka jana, katibu wa fedha, uchumi na mipango wa CCM Taifa Dr. Frank George Hawash alifanya ziara ya kutembelea miradi ya chama mkoani Morogoro, ambapo aliagiza makatibu wa mikoa kuhakikisha wapangaji kwenye majengo yao wanalipa kodi